Mimi ni mwanafamilia wa Wasafi, mbali na kuwa msanii pia ni balozi wa Wasafi Bet, lakini pia ni naweza ngasema ni mchezaji wa timu ya Wasafi FC. Kwenye meza yetu hii kuna viongozi wangu pia, mbali na kuwa viongozi wa Wasafi, lakini kuna viongozi wa timu yetu ya Wasafi, kuna Ricardo Momo, tuna kocha yetu hapa wa timu pengine Diamond mfahamu, Bwana George Ambangile. Wewe hujagi kwenye mazoezi, ila sisi tunacheza na tuna timu. Nikigusia kwenye bingwa la mtaa, mimi ni mmoja wa vijana ambao nimekulia kwenye football, nilikuwa nacheza mpira, japokuwa ndoto zangu hazikutimia kwa njia hiyo, Mwenyezi Mungu akaniandikia kwa njia hii nyingine, na wadogo zangu na marafiki zangu, lakini pia kwa maeneo nayoishi kule Mbweni kuna timu pia nazisupport za football ambazo kitu kama hicho kikiona nafikiri nitakesha nao leo nyumbani kwangu utafuta namna gani nao watashiriki kwenye mambo. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana wenzangu ambao wenye ndoto kwenye upande wa mpira, lakini pia ni fursa ya kutimiza ndoto mbalimbali ambazo pengine wengi wao walikuwa wajui watatumia njia gani au watafanya vipi, ila bingwa la mtaa na imani inaenda kuokoa zaidi ya vijana ambao wanaweza kufika zaidi ya 50 na kuendelea kwa namna moja au nyingine, pengine wataonekana kupitia bingwa la mtaa wakapata timu kubwa zinazocheza ligi kuu, kupitia bingwa la mtaa wakapata connection. Tuna kina Shaffih Dauda hapa, kuna kina George Ambangile, wanachukua sana vijana wanawapeleka mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa njia pekee au njia nyingine pia ya kusaidia vijana wengine kutoka mtaani. So nisije nikaongea sana. Lakini pia Mbeya tarehe 27 nitakuwepo pale kama kawaida. Sasa kule tutakuwa kwenye upande wa kuimba. Ricardo Momo aliniambia kutakuwa na mechi pia tatusu hapo. Basi kwenye upande wa mechi pia nitashiriki. Viongozi ndio naomba ruksa kabisa hapo. Kwenye upande wa mechi pia nitashiriki, lakini jioni kwenye show kama kawaida tutakuwa pale. Tuna debe letu tutaliendeza. Na Morogoro ndio tarehe 3, si ndio? Morogoro pia tutakuwepo tarehe 3, afu tutakuja kumalizia jiji letu la lawama wenyewe tunalijua li Dar es Salaam. Hii tutaishi nalo vizuri. Asanteni sana, mimi sio mwongeaji sana. Nirudishe kipaza kwa mkuu.
Wewe mtu wa burudani.
Mimi mtu wa burudani bwana.
Kwa sababu Mbosso pia naye amesema atakuwepo uwanjani, naye anakula jezi. Yes, jezi ya Wasafi Bet kwa ajili ya kujiandaa Mbeya tarehe 27, alafu Morogoro tarehe 3. Endeleeni kufuatilia Wasafi TV, Wasafi FM, mitandao yetu ya kijamii. Utafahamu wasanii wengi zaidi. Wasanii sio hawa tu.